Short commercial break, tunaingia Ikulu. Wagombea walikuwa ni Profesa Edward Gamaya Hosea, mwingine aliyekuwa anagombea ni Harold Sungusia na Jeremia Mtobesya. Matokeo: Jeremia Mtobesya amepata kura 145. Mgombea Harold Sungusia amepata kura, hapana, subiri kidogo. Harold Sungusia amepata kura 380. Sasa tulieni basi tusikilize wa mwisho. Profesa Edward Gamaya Hosea amepata kura 620. Naomba tumalize basi, naomba tumalize kabisa, alafu nisaidieni kidogo. Tulieni kidogo nawaomba. Nimalize sentensi yangu. Mshindi kwenye nafasi ya rais kipindi cha mwaka 22 mpaka 23 ni Dr. Hosea Gamaya. Naomba tutulizane kidogo. Naomba mtulizane kidogo tumalize basi. Kuna mambo mengine ya kuwatangazia baada ya kujua washindi. Sasa kuna taratibu zinazofuata za kuwatangaza rasmi na kuwasimika rasmi. Tumsikilize katibu wa tume anasemaje.
Asante mwenyekiti. Utaratibu ni kwamba wale wote ambao wameshinda katika nafasi zote zilizotangazwa hapa wataapishwa siku ya kesho wakati wa AGM tarehe 28. Sasa hapo inategemea na mwenyekiti wa atakapoendesha ajenda ya mkutano, kwa sababu iko ndani ya ajenda ya mkutano wa AGM. Kwa hiyo AGM inaweza ikaamua ni muda gani wakati wana adopt ile agenda.
Utatukuta kesho tuko humu.
Asante.
Hosea utuvushe mwamba, utuvushe. Tuliamua na tumefikia. Au vipi? Leo tunakesha no problem.
Samahani kidogo. Sasa tulia kidogo.
Tume inafikiria itakuwa vizuri kama mshindi wa urais angesema lolote kwenye.
Afunge kikao. Oya. Yeah.
Habari za mchana. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila. Kwa kweli ndio inaitwa fadhila ya Mungu. Pale kwenye mlango umebana, Hosea ametoboa. Lakini singetoboa kama sio kura zenu. Mungu awabariki sana. Kwa sababu mmeona maana constructive to engage and construct investment for
Wekeza waje waone.
TLS must be now institutional. Tuache kutegemea wanachama kuwakamua hela zao. Sasa mimi na promise mambo matatu tu katika uongozi wangu na nikiwa pamoja na Governing Council. Jambo la kwanza, transparency. Haya mambo tunayoongea hapa tutakuwa very transparent na tutakuwa very strict kwenye hesabu zetu. La pili, accountability. Wenzangu ambao mnafanya kazi kwenye kamati sasa mjue ni accountability. Kila kamati, it must be accountable to its members.
Sema usiogope Hosea, sema.
La mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho. Tuwe sasa kitu kimoja. Wazee rudini kwenye kundi. Wazee rudini kwenye tuwasaidie vijana watoboe.
Warudi.
Na la mwisho kabisa, tutumie mazingira mazuri yaliyepo sasa katika nchi yetu tuweze kuwekeza. Sio kuwekeza kwa TLS tu, lakini kuwekeza na sisi kama wanasheria. Tuache kulialia. Muda umefika sasa tutoboe. Nadhani mnanielewa. Sasa jioni tutakaribisha kuserebuka. Mungu awabariki.
Halo, halo. Samahani kidogo. Hebu tutulie kidogo, kuna jambo moja tu la kusema alafu tuende. Kulikuwa na kikao kinaendelea kimesitishwa tu kusudi tumalize Hii shughuli.